Mtazamaji, sasa tuangazie kikosi cha wanaume. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars kilitua jijini Bujumbura jioni ya leo, huku wakitarajiwa kumenyana na Burundi Alhamis jioni katika mchuano wa kufuzu kombe la dunia. Stars wakiongozwa na mkufunzi mkuu Benni McCarthy watakuwa wanalenga kuonyesha ubabe wao kwa kunyakua alama zote tatu kabla ya kusafiri kuelekea jijini Abidjan ambapo watamenyana na ana kwa ana na miamba wa soka wa bara Afrika Ivory Coast, ambao wapo ama iwapo watatinga ushindi basi watajikatia tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia ya mwaka ujao.
Play the first leg, each and every team was aspiring to qualify for the World Cup, but I believe for both of us now it's quite realistically impossible to qualify. But I believe it's a much more good opportunity for us also to go and test ourselves outside there and to play, of course, with such a good team in their home background. It's going to be a real test also for us.
It's a lot different to last time I was here. I think this time we like to play football more, passing it more rather than maybe going more direct. And I think that suits a lot of the players that we have here today.
Play a match against a team that we want to win. We want to earn 3 points, and that's our task, our objective. And for us to lose, we have to lose to a team that we knew we had no opportunities, no possibilities of winning the game. That's the only way we come out there not victorious, because our opponents were much superior than us. But other than that, they're gonna really have to earn a place.